To just cope out with the situation. Mi sio mtangazaji wa kwanza kuolewa. To start with, niliolewa na nilitoka mwenyewe, na aliyenitoa kwenye ndoa ndio huyo Fred Vunjabei. He is my mentor. I love him a lot. Yeye ndo alinikalisha chini akaniambia ABCD, nikatoka. Vile nikabadilisha dini. Yeye anachoniambia I follow because he is my mentor.
Moja kati ya watu ambao ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na mtangazaji wa kipindi maalum cha Malavidavi kutoka Wasafi TV. Si mwingine ni Diva the Boss, anajiita Diva the Boss mwenyewe. So Diva the Boss ni kati ya watu ambao wamekuwa wakitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, huyu Diva amekuwa na vitu vingi sana, vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sijajua kama ni kweli ni ukweli wa maisha yake au ni vitu tu ameamua kuviongea ili mradi ya trend kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba Diva alikuwa ana mahusiano, si ndio? Alikuwa na mahusiano na bwana mmoja anaitwa Abdul, jamaa mmoja handsome kweli kweli, lakini yule jamaa yeye ni mganga, huwa anajiita yeye ni mganga na huwa anatibia watu. So lakini wamekuja kuachana hivi karibuni, lakini pia Diva amekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Amekuwa akitupiana na bwana yake, lakini pia amekuwa akitupiana na watu wengine, kitu ambacho kinamfanya mtu kama Diva aonekane kama ni yeye ndiye mtu ambaye hayuko sawa kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akikosana na watu wengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimetrend kutoka kwa Diva ni pamoja na majibizano na moja kati ya watangazaji pia wa vipindi nadhani ni vya taarabu, dada moja anaitwa Maimartha. Na moja kati ya video ambayo imetrendi sana kutoka kwa Maimartha akimwongelea Diva sasa hivi ni pamoja na ile ambayo Maimartha alikuwa akizungumza kwamba kama akipata nafasi basi mtu wa kwanza kumpima atakuwa ni Diva, kwa sababu Diva amepita na watu wengi sana na listi aliyopita nayo anaijua, maana yake anajua kwamba Diva hawezi kuwa salama. Lakini pia akawashauri watu ambao wamekwisha kutembea au kupita na Diva basi wahakikishe wanakwenda kupima. Hiyo ikapelekea wakawa na maneno mengi sana, maneno ambayo yalikwenda mpaka kuangukia kuanza kumwongelea marehemu Dida, RIP Dida. Ikumbukwe siku si nyingi tumetoka kumzika Dida wa Mashamsham, lakini pia hawa mabidada bwana, maneno yao yamefikia hatua yanamuongelea Dida ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini interview ya Maimartha imetrendi sana kwa sababu ya kumwongelea Dida na kumshauri kwamba anatakiwa akapime kutokana na aina ya watu aliopita nao, kwa sababu wote anawafahamu, lakini pia watu ambao wamepita na Dida wanatakiwa wakajichunguze afya zao, kwa sababu anaamini kwamba Dida si mzima, si ndio bwana? Yes. Lakini sasa ukiachana na hilo, kuna video nyingine ambayo ndio hii nataka kuiongelea sasa. Moja kati ya maneno ambayo Dida amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kuwa muwazi kwamba moja kati ya watu ambao anawapenda sana ni Vunja Bei, Fred Vunja Bei, moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambaye ni moja kati ya nyota ambaye anaonekana na ni ndoto ya vijana wengi sana kuwa pale ambapo yupo yeye. So Diva bwana amekuwa akifunguka mara nyingi kwamba anampenda sana Vunja Bei na anatamani siku moja aje kuwa naye, lakini ameendelea na moja kati ya video ambayo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii pia ni pamoja na ile ya Vunja Bei ambayo anasema kwa Dida anasema kwamba Vunja Bei ndiye mwanaume ambaye alimshauri kwamba aachane na ndoa. Yaani Vunja Bei ndiye alikuwa mtu ambaye anamsimamia au anamuongoza Dida sana kwa mawazo. So Vunja Bei ndiye mtu ambaye alikuwa anamshauri aachane na ndoa, na kweli akaachana na ndoa na akaendelea na mambo mengine, na mpaka pale alipo Vunja Bei ndiye ambaye amekuwa mshauri wake mkubwa, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli hii kutoka kwa Diva kwamba Ilikuwaje Vunja Bei akamshauri aachane na ndoa na sababu iliyosimama nyuma ni nini? Dida hajawa muwazi sana, lakini pia kutoka kwa upande wa Vunja Bei, hatujasikia kitu chochote. Tunajua kwamba Vunja Bei sio mtu wa kuongeaongea sana. Vunja Bei anaongea interview moja mbili, na mara nyingi utamuona kwenye biashara zake labda ndio anaongea, lakini hivi vitu vingine ni mtu ambaye huwa ana tabia ya kuachia watu wengine wanazungumza. So Diva amezungumza kwamba Vunja Bei ndiye ambaye alikuwa sababu kubwa ya Diva kuachana na ndoa yake, na akaachana kweli na ndoa yake, akaingia kufanya mambo yake mengine, si ndio bwana? Yes. Huyo ni Diva. Wewe kama mtoto wa kike, hapa naongea na watoto wa kike sasa. Wewe kama mtoto wa kike unaweza ukawa na rafiki yako wa kiume akafikia hatua ya kukushawishi ukaachana na ndoa yako ili ufanye mambo yako mengine au upate nafasi ya kufanya mambo mengine. Wewe unaweza kukubali? Mimi naitwa G Official. Kama una comment yako unaitupia hapo chini, nijibu kupitia comment hapo, lakini pia usisahau kulike video hii, then bonyeza alama ya subscribe ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zinapandishwa ndani ya channel hii.